PASI milioni.
Ibada fresh fire moto. Leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niko Tanga la, niko jiji la Tanga. Nimefarijika, nimefurahi, nimeingia jana nikiwa na afya njema tele, nipo. Kwa hiyo niko pande za Mkwakwani. Target ni kupata alama 3. Hilo ndio lilotuleta. Na wana Simba tunalielewa. Tunataka leo japo kwa masaa kadhaa hivi tuongoze ligi.
Japo kwa masaa kadhaa.
Tuongoze ligi.
Kwani kwa masaa?
Tukimpopotoa leo Coast tunakuwa tayari tuko kileleni pale. Sasa mtani si bado kwenye mbili mbili pale. Kwa tukiongoza sisi tayari yule mtani pale tutakuwa tunampa ile pressure ile. Naona leo tunakwenda kuongoza ligi japo kwa masaa. Yeah.
Yaani mimi nataka nijue hiyo kwa nini kwa masaa?
Tunakuwa tuna pointi nyingi kuliko mtani.
Sasa kwani kesho akipoteza? Basi mbona unacheka hapo?
Kwa vile wanacheza mtu na mdogo wake sidhani, lakini kama sidhani, lakini ndio maana nikasema at least tuongeze kwa masaa.
Au amini anaweza katokea yale ya Singida kwa upande wa Dodoma.
Kwa Dodoma.
Kama ilivyotokea Dodoma.
Sijui, lakini ndio mchezo wa mpira jinsi ilivyo, na ligi ili iwe bora lazima iwe hivi. Mimi binafsi napenda hata kesho akipata sare ndio ningeenjoy sana zaidi. Ningekuwa Europe nimeenjoy kwa Arsenal, na hapa kibongo bongo Simba Simba, naona mambo yanakuwa bulbul.
Bwana, kitu ambacho kimenifurahisha kwenye hii t-shirt yako, yani wewe umeona goli halitoshi. Umeenda kuongeza na tuzo 4 mfululizo za man of the match.
Unajua sasa hivi kitu ambacho kiko kwenye midomo ya watu, masikio, dunia yote, unajua vitu mpaka vinaongeleka Europe, CNN na nini, Skyway nini, watu wanapomwongelea Chama. Kwa sana sisi wengine lazima tumweke Chama watu wamuelewe. Na jana kama ulimuona alikuwa kwenye SGR, yuko na ule mchezaji wa Manchester United. Japo kwa vile ule wa Manchester, lakini mimi ningefurahi sana ule mchezaji angekuwa wa Arsenal yule.
Hata Thierry Henry labda
Yani ningekuwa na Patrick Vieira, yani ningekuwa wa Arsenal ningeenjoy sana. Na mimi hata jana ningeonekana airport. Nimeshindwa kwenda airport kwa ajili yule wa Manchester.
Manchester.
Wa shetani mwekundu sasa.
Lakini goli kalikubali.
We, lile goli kuna mtu asokubali? Bro, yani kama utapata bahati, kama itakuwa labda ikutokee kuna Israeli mtwalo yule. Kama ule Israeli mtwalo yule akija ghafla na Mungu akikujalia kumjua kama ndio yeye, ukionyesha lile goli haraka haraka, bwana goli lilikuwa naangalia ile, anakuacha ala kuchukua roho yako. Bro, lile goli linakupa confidence ya kujiamini kwa jambo lolote. Ndio maana dada yetu, shabiki mwenzetu Mina aliamua kulionyesha lile goli, paka yule jamaa hajaamini. Kwanza kaangalia black, yani kaangalia mtu mweusi, kumbe naye tunaweza hivi vitu. Bro, Simba tuna enjoy.
Bwana sasa kwa nini umeongeza na hii hapa? Yaani mimi najiuliza kwa nini umeongeza na hizi?
Tunzo. Hii si mitunzo wanazidi kuibeba. Unajua tangu tumepata uhuru, Tanzania tangu tumepata uhuru hivi vitu havijai kutokea. Kwanza lile goli
Up to 961 ile.
haijai kutokea. Kama ulivyoona acrobatic goal clear kabisa, goli halina lolote, halina production aina yote, na kafungwa kipa, sio kipa mbovu, kipa mzuri ujue yule. Kipa ambaye kufungwa hapendi, na akifungwa si umemfungisha anasusa. Umeelewa? Ya kwa hiyo lile goli jinsi lilivyo ukiliangalia, yani unakuwa una enjoy nalo, unajua una enjoy nalo.
Na leo wanatanga wanamuona Mkwakwani.
Tanga wote wanatakaje muangalie Chama. Yaani habari ya mjini ni Chama.
Itakuwaje baadaye?
Bro, ukipata bahati ya hii Simba hii ya sasa hivi ya dirisha dogo, Simba ya maziwa na asali ambayo vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea,
Na habari njema wanadithiana.
ndo maana yake. Yaani Simba hii wewe ambaye unafungwa, wewe unayefungwa mwenyewe una enjoy. Yaani inakufunga huku huku inakupiga ile mipasi, afu unaona ABB zinakuwa zimeongezeka, kuna ball juggler, kuna ball dancer, ball fitness, ball football, ball speed. Sasa ile ball dancer mwenyewe nafikiri unaona yani mpira unacheza huku mwenyewe shabiki unacheza. Yani Simba una enjoy yani. Haina mkono shavuni ka stand wa baskeli. Yani mdoto unakuwa una enjoy. Ndio Simba hii ya maziwa na asali. Kwa hiyo kosi wenyewe watapenda kufungwa na Simba. Tunakufunga magoli, wewe mwenyewe yani unakuwa unalizika. Hakuna malalamiko aina yote, oh lilikuwa offside, sura kashika, sio ya mkono, hapana. Hiyo ndo Simba ambayo nilikuwa naitaka ile ya maneno yangu yale, Simba ya Ulaya, sisi Simba sio kuku, sisi Simba nyatiwi.
Ndio hii hapa.
Ndio hii hapa hii.
Basi shukrani, tukutane baadaye.
Kibeba chizi lazima uchafuke.